Desemba 6 mwaka 2023, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Arusha AICC.
You can agree with me that in some ecosystems like Serengeti ecosystem and the Tarangire Manyara, human-elephant conflict might be due to an increased elephant population. But in some areas, Ruaha Rungwa, Nyerere Selous Mikumi, southern Tanzania, it's not.
Ni kongamano la 14 la kisayansi la TAWIRI.
23 years has been a journey. It has been a journey. When it started in the year 2000, the conference was attended by 60 participants from 15 countries. Today, we are witnessing over 400 participants from 22 countries.
Together, we embark on a journey of knowledge sharing and discuss fostering a collaborative environment that people understand of wildlife in our new height.
Kutokana na unyeti na umuhimu wa kongamano hili, basi waziri mwenye dhamana kwa maana ya waziri wa maliasili na utalii Bi Angellah Kairuki naye anafika hapa.
For sustainable conservation of our wildlife resources, it is therefore very imperative that conservation and management must rely on research findings to guide us to have an informed decision. We can all agree that research without dissemination is of no use, and one way for TAWIRI to be able to reach a wider audience has been via scientific conferences such as this one. And this has proven to be true, and we are all here for the 14th International Scientific Conference that has been well organized by TAWIRI since the year 2000, and for this one, as government, we are applauding you.
Human wildlife conflict limekuwa ni tatizo sio sugu, lakini kubwa na ni la kila mtu, ni la nchi. Kila mtu anajaribu kutoa tufanyeje ili tuweze kupata solution ya tatizo hili. Unalijua hilo, na tunajaribu mambo mengi, lakini kwa conference ya leo ya mwaka huu inakita hasa katika human wildlife conflict, na kwa hiyo tutegemee mengi, kwa maana ya kwamba data inasemaje, kwa sababu tusikurupuke tu, na data ni muhimu. Decision makers wao informed na data,
pamoja na kufundisha na kutoa ushauri wa kitaalamu. Sisi kama Mweka, watafiti wetu wangependa ama watapata mrejesho na kubadilishana matokeo ya watafiti na watafiti wengine kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania na nje ya Tanzania.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.